Lakini kwa watazamaji wetu wa KTN News, wacha tuendelee na taarifa zaidi. Klabu ya Mathare United iliendelea na msururu wa matokeo duni baada ya kuwachapa ama kuchapwa bao 1-0 na BIDCO United katika mchuano wa ligi kuu mapema hii leo. Bao la pekee lilipachikwa wavuni na Eric Gishimu. Mathare United wako katika nafasi ya 17 kwenye jedwali huku Bidco wakiwa katika nafasi ya 11.
They scored from a set piece goal. Shows that probably we defended very well, but we need to work on, and it's something that we showed on video and all that, how to defend set plays. So when you hold the ball, when you cannot concede an open play, then we should be very switched on and ready to defend free kicks.
Nimefurahi because tumeenda game mbili hatujashinda. Yeah, I think tumepiga lose na tukapiga draw. This win was very important to us, at least tufike 30 plus points na tumefika 30. So I think nimefurahi sana kama coach na wachezaji nawapea congratulations.
Maandalizi ya mashindano ya chipukizi yanaendelea kunoa nanga kama yanaendelea kunoga huku waziri wa michezo Amina Mohamed akipata wasaa wa kukagua uga katika chuo kikuu cha Kenyatta. Waziri Mohamed amedokeza kuwa timu ya Kenya imeingia kambini Kasarani kujiandaa kwa michuano hiyo itakayoandaliwa mwezi ujao kuanzia tarehe 17 hadi 22.